Wa kuchagua taarifa zetu tuko na Damian Evans kwa lugha ya ishara. Karibu. Helikopta iliyokuwa imembeba kiongozi wa ODM Raila Odinga kumsafirisha Siaya imepata ajali na kuanguka ilipokuwa ikipaa tena kurejea Kisumu. Haijabainika waliojeruhiwa kwenye ajali hiyo jioni hii. Mtazamaji, kiongozi wa ODM Raila Odinga hakuwa kwenye ajali hiyo. Sasa tuwasiliane na mwanahabari Kevin Ogutu na taarifa zaidi kutoka Kisumu. Kevin Ogutu, ni kipi tunachofahamu kuhusiana na tukio hilo la jioni ya leo huko Siaya?
Naam, asante sana. Na kile ambacho tunafahamu kuhusiana na ajali hiyo ya ndege ambayo umesema hapo ni kwamba ndege aina ya helikopta Bell 407 ambaye usajili wake ni 5YPSM ndiyo ndege ambaye aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alikuwa ameiabiri wakati ziara ya kwanza ya siku tatu ya Rais Uhuru Kenyatta ulipoanza na wakielekea katika eneo bunge la Gem, wakati ambapo walikuwa tayari kwa kuzinduliwa kwa miradi miwili, mojawapo ikiwa ni barabara na kisha baadaye ikiwa ni ya pili ikiwa ni mradi wa maji. Kwa hivyo kufikia saa 10:30, hii ikiwa ni takriban dakika 30 tu baada ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga pamoja na Rais Uhuru Kenyatta kufika katika shule ya mpili ya Kudho na kuchukua magari ili kuelekea katika eneo la kuzindua barabara hiyo ya kutoka Kodiaga hadi Wagai na Akala. Basi ilikuwa wakati wa ndege hizi kutoka na kwenda katika eneo la Yala, wakati ambapo baada ya shughuli nzima ndege hizi zilifaa ziwachukue Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga na kuwapeleka katika maeneo mbalimbali kwa ambao walikuwa wakienda. Kile ambacho tunafahamu ni kwamba baada ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kutoka katika ndege hii ambaye ina usajili wa 5YPSM, basi haikufika katika eneo ambalo ilihitajika kufika, kwani muda chache tu baada ya kutoka katika mchanga, basi kwa sababu ya hitilafu iliweza kuanguka na kuharibika. Kile ambacho tunafahamu kuhusiana na wale ambao walikuwa ndani ni kwamba kuhusiana na taarifa ambayo msemaji wa Raila Odinga ambaye anaitwa Dennis Onyango ameweza kutuma katika vyombo vya habari ni kwamba wale mabiria wanne ambayo walikuwa wameabiri ndege hii wakati ilipojaribu kutoka na baadaye kuanguka, hakuna yule ambaye ameweza kuaga. Kwa hivyo kufikia sasa kile ambacho tunajua ni kwamba Raila mwenyewe hakuwa katika ndege hiyo ambayo imehusika katika ajali, na vile vile wale wanne ambao walikuwa wameiabiri hawaja kufa, na tunajaribu kujua iwapo kuna wale ambao walipata majeraha, lakini kufikia sasa tuna hakika kwamba Raila Odinga hakuwa katika ndege hiyo ambayo ilihusika katika ajali, na vile vile hakuna yule ambaye aliaga kutokana na kisa hicho. Cecilia.
Naam, na kuhusu uzinduzi wa miradi ya maendeleo hapo kesho, Kevin, Wakenya watarajie nini?
Naam, tukiwacha nyuma swala la ndege na ajali hiyo ni kwamba wakazi wa eneo la Kisumu na tuseme Nyanza watatarajia siku ya pili ya ziara ya kikazi ya Rais Uhuru Kenyatta kuendelea, hii ikiwa ni siku ya kwanza na atakuwa hapa katika eneo hili kwa siku tatu. Kwa hivyo leo tulikuwa na uzinduzi wa miradi miwili, mojawapo ikiwa ni barabara kutoka katika eneo la Kodiaga kufikia Wagai hadi eneo la Akala, na ambayo iligharimu takriban bilioni 1.4, na kwa sasa imeweza kukamilishwa na imesaidia wenyeji kuweza kusafiri kwa njia ya rahisi. Ya pili kuzinduliwa hii leo ilikuwa ni mradi wa maji katika eneo la Yala ambayo inaitwa Sibo Siaya Bondo Water Project, na ambayo imegharimu bilioni 2.4, na ujenzi wa Sibo Water Project Water Works iliyoanza katika mwaka wa 2013. Kwa hivyo kesho tunatarajia rais vile vile kuweza kuzindua baadhi ya miradi katika kaunti ya Kisumu, mojawapo ikiwa ni soko la kisasa ambayo katika eneo la Kisumu, Uhuru Business Park, na ambayo itaweza kuwasitiri zaidi ya wafanyabiashara 3,000 kama sijakosea. Na mbali na hayo vile vile tunatarajia kwamba hii kesho ataweza kuzindua Bandari ya Kisumu, na vile vile tunatarajia kwamba Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuzindua reli kutoka katika Kisumu na kuelekea katika eneo la Butere katika eneo la Magharibi. Kwa hivyo kesho vile vile itakuwa ni siku ambayo Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wa rais Raila Odinga na wote mawaziri. Hii leo tulikuwa na waziri wa elimu pamoja na waziri wa uchukuzi, na wote wakiwa katika msafara wa rais katika uzinduzi wa miradi hii kesho. Kwa hivyo kesho pia tunatarajia kesho itakuwa ni siku ya shughuli nzima wakati ziara yake ya kikazi inapoendelea katika eneo hili la Nyanza. Kwako studio, Cecilia.
Barabara kabisa, Kevin Ogutu kutoka maeneo ya Kisumu. Mtazamaji, hapa KTN News hatutasita kukuletea moja kwa moja matukio kadri tunavyoyapata. Na ni rasmi sasa kwamba sherehe za Madaraka zitafanyika katika uwanja wa Jomo Kenyatta, kaunti ya Kisumu.